Shughuli ilianzia hapo. Bwana kwenye mieyusho leo mwanetu Zungu.
Ehe. Zungu huyu huyu.
Huyu huyu Zungu ambaye anatuambiaga, anajifanya anatupa information zile, anakuambia usichukulie poa.
Sio poa, usichukulie poa. Au the plane. Karibu katika
Usichukulie poa.
Sema the plane noma.
the plane leo ninakuletea ndege ambayo ilidondoka Russia.
Sasa leo bwana usichukulie poa, leo ikachukuliwa poa.
Ehe.
Umeona bwana, nikamnasa kwenye 18 za Motown Sanya miyeyusho.
Ndio.
Bwana kipochi, alafu kuna suti.
Mlete, mlete.
Kuna suti. Lazima kipochi kitauliziwa zaidi.
Sasa tunaanza na story. Yaani leo niko tofauti.
Ndio.
Nakubali.
Tunaenda step by step.
Kwema kaka.
Nipo nakusikia kwa shida sana, nipo sehemu mbaya. Nitumie message kaka, naomba nitumie message.
Upo safi kaka? Halo kaka.
Nasema nitumie message, nipo kwenye kelele, sikusikii vizuri.
Mambo vipi ndugu yangu Zungu?
Nitumie message.
Na mzigo wako hapa nimepewa, ndo nilikuwa nimeuleta hapa Wasafi. Sasa ndo maana nikakuwa nakupigia ili ni uje uchukue hapa, kuna boda boda.
Umeleta?
Mzigo wako unanisikia?
Yaani nakusikia kwa chini kweli yani.
Sasa nimpe nani huu mzigo ambao ni mzigo nimeleta mzigo wako hapa Wasafi.
Unasema umeleta mzigo wa nini?
Nimepewa bahasha, sasa bahasha hii ambayo ina hela, afu nimepewa na suti hapa nizilete hapa Wasafi. Sasa ndo nimepewa namba yako nikamwambia anaitwa Kimario.
Aliyekupa huo mzigo ni nani? Kimario. Ni mzigo wa nini?
Ni suti na bahasha.
Kimario amekwambia umpe nani huo mzigo?
Nimletee Zungu na akanipa namba yako akasema nikifika hapo nikupigie.
Hata mimi sasa hivi nimetoka ofisini, nipo naelekea Kigamboni. Fanya hivi, labda uache hapo kwa walinzi, alafu mimi nikirudi ofisini nitaangalia, lakini sijajua ni mzigo gani na wala huyo Kimario sijamjua.
Umeelekea Kigamboni? Sasa niache hapa kwa mlinzi, lakini sasa mwenyewe na
Kama wewe uache hapo kwa walinzi, mimi nitaupitia kwa sababu narudi ofisini
Sasa yeye aliniambia nikukabidhi wewe nisimwachie mtu. Kwani wewe unarudi saa ngapi kaka?
saa 8 saa 9 nitakuwa nisharudi.
Basi mimi ngoja nikusubiri hapa hapa nje kwa sababu niko na bodaboda, au kama upo Kigamboni ungenielekeza sehemu gani
Sasa kunisubiri na bodaboda, huoni kama utakaa masaa mengi hapo?
nikuletee labda ulipo.
Kigamboni sasa utaweza kuja.
Naweza kwa sababu ni suti na bahasha.
Ni mzigo gani? Ni mzigo gani? Upo ndani ya bahasha?
Yani kuna suti afu kuna bahasha pia amenipa.
Sasa mimi hapo sipo na kuja kuniona nilipo ni ngumu, ndio maana nikakwambiaje uache kwa makamanda hapo getini. Alafu mimi nikiupata nitakupigia, kusema msubirie ni masaa mengi hayo, hiyo bodaboda utamlipa shilingi ngapi? Sasa msubirie mpaka saa 10 au saa 9.
Kwa sababu yeye aliniambia nilete hapa, alilete na bodaboda, afu la bodaboda pia unalipia wewe.
Sasa mimi sasa sipo, hebu mpigie mtu aliyekupa mzigo, mwambie hivi Zungu hayupo hapo, hebu mpigie wewe Zungu, mwambie anipigie.
Kwa hiyo nimwambie, yani wewe umeniambia nimwambie hayupo au
Nasema of course mimi sipo hapo, niko mbali. Sasa mimi sikupewa simu yoyote kwamba kuna mzigo unakuja, mimi sikuambiwa chochote. Kwa hiyo mwambie aliyekupa mzigo unipe nini anipigie.
akupigie wewe?
Mwambie anipigie sasa hivi.
Haya sawa, basi ngoja nimcheki hapa nimwambie akupigie hapo.
Mwambie anipigie.
Haya sawa kaka.
Haya sasa.
Umeona bwana hapo?
Yeah.
Story kaanzia kwanza hapo. Unajua Zungu kabisa kwenye masuala ya suti na bahasha sio mtu wa kuviachia.
Anapenda sana hivyo vitu.
Umeona bwana?
Hawezi acha.
Kwa hiyo mimi nikabidi nimtafute sasa Kimario wa mchongo ambaye alikuwa ni Ankali Mambi.
Kimario hapa nimempa kijana hapo mzigo akuletea. Ushafika? Una suti pamoja na bahasha. Ushapata?
Sasa mi bahati mbaya sipo ofisini, nipo Kigamboni mbali sana ofisini, narudi saa 9 na
Uko wapi bosi? Basi niambie Kigamboni sehemu gani, maana kijana yuko na usafiri hapo, anaweza akakukuta muda sio mrefu aweze kukuletea huo mzigo.
nilipo ni mbali sana, nipo Kigamboni.
We niambie uko wapi? Hamna shida bosi, nataka mzigo ukufikie leo huu.
Ni mzigo gani bosi?
Nimekwambia nimempatia suti mzuri sana hii, ni Liza kutokea Uturuki, lakini pia kuna bahasha yako hapo.
Sasa cha kufanya unasikia?
Naam.
Mimi ofisini kwa sababu huko nilipo nimeenda kwa kikazi, sio kwamba nimeenda nini, nipo kikazi. Namaliza hii kazi saa 7 mpaka saa 9 nitakuwa nimerudi ofisini, maana mimi nakaa huko huko Mbezi Beach, sikai Kigamboni. Kwa hiyo
Kwa nini kijana nisimpigie simu akufuate mpaka Kigamboni tu hapo, kiongozi wangu Zungu?
ni sahihi, upo sahihi, ila nilipo ni kwenye kazi ya watu, nitamyeyusha akija huku. Kwa hiyo option hapo ni mbili, aidha nisubiri au aache hapo kwa kamanda getini, alafu mimi nikiupata nikirudi nitakupigia simu nikupe feedback.
Sasa Zungu, mimi huo mzigo siwezi kumwambia aweze kumwachia mtu yeyote hapo ofisini kwako.
Ndio.
Cha msingi basi mimi nitamwambia aweze kurejea nyumbani. Akisharudi sasa, na wewe ukirudi huko, ukifika hapo niambie ili aweze kuletea kwa wakati mzigo wako.
Basi mimi nitafanya hivi, nikiwa njiani, nikiwa ndo ninatoka huku Kigamboni nitakupigia, alafu nitakueleza kwamba sasa hivi niko nakaribia ofisini na yeye aanze safari ya kuja ofisini.
Bana, Haina shida basi, mimi nakukubali sana bwana. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao nakusikiliza na kufuatilia sana kwenye Good Morning.
Asante, asante, nashukuru.
Uko vizuri sana Zungu.
Nashukuru sana. Mimi nitafanya hivyo, nikirudi tu huku nitafanya hivyo, maana huku nilipo ni kwenye kazi, hata akija hata niona mpaka nirudi.
Haya, asante bwana. Msalimie na Salma Dakota na Charles William.
Zimefika, zimefika zote, zote zimefika. Mimi nitakurudia nikiwa narudi, wala hakuna shaka.
Asante, asante.
Ah.
Hivyo unaijua bahasha hiyo?
Ndio.
Ngoja tuifunge hiyo. Baada sasa ya Kimario mwenyewe mwenye mzigo kumpigia, ikabidi tena arudi kwetu sisi.
Ehe. Yeye ndo alipiga safari hii.
Safari hii kiukweli alipiga yeye.
Aweza hata akakimbia kutoka Kigamboni hadi Mbezi.
Aish.
Kaka, nimeongea naye, ameshauri, amesema huo mzigo hawezi kuachiwa mtu yoyote.
Kaka.
Kwa hiyo kwa sababu mimi Kigamboni nilipo ni mbali, nipo kwenye kazi. Saa mimi nakaribia kurudi ofisini, nikuambie ili tukutane tena hapo ofisini.
Wewe mbona kaniambia amekubaliana na wewe nikuletea hapo Kigamboni na hebu ongea na boda boda huyo hapa.
Alo Zungu.
Baba.
Mambo vipi kaka, mbona mnanichanganya?
Ah, nasemaje?
Uko Kigamboni sehemu gani? Ni boda boda hapa.
Sawa, Kigamboni huku mwanangu, nauli sitakuwa ndefu sana huku. Njoo basi, sawa, njooni.
Sehemu gani? Sehemu gani? Amesema Amesema tuende.
Ni Kigamboni sehemu gani? Basi poa, ukivuka nipigie.
Haya Zungu.
Naam.
Sasa naweza nikija tutapiga tena picha, uko na Mo Town Sanya hapo?
Hapana, hapana.
Bwana mimi naitwa Mo Town Sanya, nembo wa mtaa, ni fresh weekend, kijiwe cha burudani mieyusho baba.
Picha hii. Ah. Ah! Tumetupigie ili mieyusho Mr. Okay. Motausana. Hapo kama kabisa.
We!
Yaani nachukua ushauri kwa Mr. Okay, namuuliza hapa ni mzigo gani huo nini na nini. Aisee.
Haya, uko na Mr. OK?
Niko na Mr. Okay hapa, namuuliza Mr. Okay kuna moja mbili tatu, ananiambia basi waambie waje.
Hebu nipe niongee naye na suti yake pia hapa.
Haya, ongea na Mr. Okay. Sanya, wewe sio mtu mzuri sana.
Haya, yani hadi Zungu.
Yaani unampata Zungu mpaka unanipata na mimi.
Kuna suti yako pia hapa na bahasha kiongozi, nizilete wapi? Niwaletee.
Kwamba kuna mzigo kutoka Uturuki afu kuna bahasha nzito. Alipochanganyikiwa Zungu ni kwenye bahasha, ikabidi aombe ushauri, nikamwambia Kigamboni sio mbali. Bwana, poa sana.
Haina noma, haina noma.
Ah, okay, poa poa.
So kwa uzuri
Nakubali. Sio kwa ubaya.
Sio kwa ubaya.
mwanetu kutoka hapa hapa na anatujua vizuri
Hapa nyumbani. Anaitwa Official Zungu.
Zungu.
Zungu kutoka taasisi ya Wasafi Media.
Oya.
Oya Sanya, kuna mwanao kutoka TikTok huku anaitwa Playboy, anasema aleni mwambie Sanya katisha sana mieyusho ya leo.
Eti nakubali unyama ni mwingi.
Kubali.
Kamnasa Zungu ile mbaya.
Azungu kajaa vizuri sana.
Kwenye bahasha.